Uelewi. Choose for yourself. My friend, kama unataka kuacha shule, wacha tuone nani ataumia. Otisha wewe unaomba bwana. Oya kukupira makofi ati wa mane form 4. So what? Form 4 umejimalizia, hujamalizia mimi. Unajisomea kama unasoma. Au mtu asome labda. Hakuna mtu unatisha huku. Ai, choose for yourself. Choose for yourself. Kama unataka kuwa msichana mzuri, hakuna mtu unafanyia favor. Haufanyii CD favor. Ukiwa msichana mzuri ni faida yako.
Wewe mwenyewe.
Ni faida yako.
Amen.
Yaani wewe una shukuru todo lenga pia ni faida yako. Mimi sikubembelezi. Hautatutisha huku kila wakati. Ha. Na niangalia vibaya. Mtu hawezi kunywa sumu na atake mwingine akufe. Unaniangalia vibaya. Wewe wacha mchezo, think about your decision. Ha? Bado uko huko ama umeenda?
Go.
Ha? Yaani wewe unataka kufanya mambo na watu wengine waumie? Hakuna. Whatsoever you sow, you will reap. Some of you are making very dangerous experiments. You are imagining that nothing will happen. Something will happen. Hauwezi lala na wanaume na uimagine that peradventure nothing will happen. Something will happen. Usiniangalie vibaya bwana. Hawezi kula nguo zenyewe za Christmas na kufuatafuata matunda na nini za wenyewe na utaka una imagine nothing will happen. Something will happen. Oh, ukilala na wavulana na wasichana, something will happen. Aya tabakata, something will happen. Something will happen. And it will not happen to somebody else, it will happen to you. Napenda Mungu sana. Anakupea hiari ya kuchagua. Lakini anajua kwamba ukishachagua. Na hata kama utablame mtu. Unajua vijana wanapenda blame game kama ile ya Adam na Eve. Unakumbuka? Hiyo wimbo imenibariki ikaconfirm ujumbe. Ati Eve alikula tunda. Akamletea Aha, Adam akakula.
Adam.
Jioni Mungu akikuja anauliza nani? Adam. Washaanza story. Yeah. Yeah. Kwa nini nimesema napenda Mungu sana hapo ni kwamba kila mtu alikuwa na excuse. Adam alisema ni mke, mke akasema ni nyoka. Mungu aliuliza Adam, Adam akasema mke, akasonga kwa mke, akamuuliza kwa nini? Mke akasema nyoka.
Nyoka.
What is this? Mungu hakuendelea kuuliza kwa sababu hata nyoka angekuwa na kitu ya kusema. So ulileshe mbole tako. Did you hear me? Aya. God punished each one equally kutokana na makosa yake. Tell your neighbor you have a share in the mistake.
You have a share in the mistake.
I didn't hear you. Say it again. You have a share in the mistake.
You have a share in the
Hey, you have a share in the mistake.
You have a share in the mistake.
Adam alipigwa punishment yake. Akaambiwa vile ambavyo atasweat vile Pastor Steve anasweat hivi. Mama akaambiwa kwamba na wewe kupata watoto itakuwa uchungu. Nyoka akaambiwa utakuwa unatambaa chini na kutakuwa na uadui kati yako na kila mtu alipata punishment kwa sababu kila mtu alichangia mako.
Makosa.
Tell your neighbor you have a choice.
You have a choice.
You have a share in the decision you make.
You have a share in the decision you make.
Say it again, you have a share in the decision you make.
You have a share in the decision you make.
Choose today who you will serve. Number 2, kanuni ya pili nimesema accountability. Number 2, think future. Ukifanya uamuzi, think future. Aliwaambiaje? Choose for yourselves today who you will serve. Inaenda wapi? The choices you make today will affect your life tomorrow.
Amen.
Can I say it again?
Yes.
Huh? Can I say it again? Hiki ni kivuli changu, unakiona? Naambia kivuli, kaa hapo, nikitoka hapa usinifuate.
Nashangaa, yaani kivuli usikii. Huh? Are you learning? Your decisions are like your shadow. They follow you throughout your lifetime.
Yes.
I will say that again. Your decisions are like your shadow. Zitakufuata. Hautafanya mambo na iishe leo. Yatakufuata. Na ndio kwa sababu haitakani ufanye maamuzi bila kufikiria madhara yake. Tell your neighbor, don't stop thinking.
Don't stop thinking.
Stop to think.
Stop to think.
Say it again.
Don't stop thinking.
Sema sentence yote. Don't
Don't stop thinking.
do what?
Stop thinking.
Say it again. Don't
Don't stop thinking.
do what?
Stop to think.
Sema tena.
Don't stop thinking.
Aha. Stop to think. Ndio hiyo. Don't stop thinking. Stop to think. Before urudishe hiyo SMS, stop to think. Before uende umuone saa 8, stop to think. Before ukubali mambo ambayo anakuambia, stop to think. Fikiria. Usiwe na haraka. Fikiria madhara ya ninachoamua. Ndio sababu napenda kile baba alisema, kila chochote unachoamua kinakuathiri na kina madhara. Are we still here? The decisions you make today will affect your life tomorrow. Niangalie. Reuben alikuwa firstborn wa Jacob. Nikiongeaga kuhusu Reuben nasikiaga uchungu. Reuben alikuwa firstborn wa Jacob. Firstborn angepata urithi nusu ya baba yake. Firstborn ndiye angegawa urithi wa watoto hao wengine. Lakini sikia, niangalie. Reuben alipokuwa junior school, Reuben alipomaliza JSS, Reuben alipotoka Masinde Muliro akishamaliza second year. You are not here. Reuben alipokuwa kijana aliona babake ameoa mpango wa kando ambaye ni age yake. Biblia inasema Reuben alilala na mpango wa kando wa baba yake. Reuben alikuwa na sababu ya kusema ni nini. Hakujua madhara ya kila amefanya. Young people, I want to be honest with you. Kuna mambo ambayo unafanya leo yatakufuata ukiwa 70. Toa watoto ukitaka, afya mimba ukitaka, itakufuata. Pana fikiri unacheza. Life is not a rehearsal. Kuna vitu huwezi highlight na kudelete. Uwengo bi. Kuna vitu ukishafanya huwezi highlight na kudelete na kuna uninstall. Hakuna. Hakuna. Hai, unaniangalia vibaya. Tuende na Reuben. Reuben amelala na mpango wa kando wa babake akiwa 17, 18, 20. Hebu imagine pastor. Baba yake hakusema kitu siku hiyo. Oh, naongea na vijana hapa. Ha? Kuna mambo ambayo unafanya na kuna kani kama hakuna kitu imefanyika saa hii. Alafu mnatudanganya, mnatuambia kwamba hii imeenda. Unasikiaga ujinga hii generation ati hii imeenda. Reuben akasema hii imeenda. Reuben akasema hii imeenda. Ha, kumbe haijaenda, imeenda kumngoja mbele. Babake anataka kubariki watoto, pengine akiwa 60, 70. Anaangalia hivi papa, anaambia Reuben, Reuben, you are my firstborn. You will be turbulent like water because you slept on my bed. Siku ile alilala kwa kitanda ya babake, baba hakusema kitu, lakini maamuzi yako na madhara yake. Young people, don't be fooled. You can't sleep around and imagine that nothing will happen. Something will happen. Reuben alilala na mpango wake. Ilienda tu siku moja, ilikuwa tu siku moja. Are we still here?
Yes.
Hata ile Friday ambayo David alilala na Bathsheba ilikuwa tu Friday moja. Mwambie inakuwa tu moja. Can I tell you? Yeah, yes sir. Unajua kuna watu wanafanyaga vitu wanafikiri kwamba no, ni leo tu. Mimi sijaifanya hii mambo miaka mingi. Si ni leo tu. Abantu manga lino bakhola mangana. Nasira khandemekho December ino ta ndemekho la. Siku ile Bathsheba alilala na Daudi, soma Bible.
Siku hiyo ilikuwa moja na mimba ikapatikana siku hiyo. Si lazima utende dhambi mara nyingi ndio upate shida. Unaweza sema watu wameenda kwa disco matanga mara nyingi, na wewe unasema leo nataka siende leo. Siku ile unaenda ya kwanza ndio makolo wanapigana na vijana wengine ambao walikuja kutafuta wasichana kutoka Nairobi. Na kinaumana. Mbio zinaanza. Na kwa sababu wewe ni first timer, wewe ni limbukeni, haujui mahali wanahepeanga. Haya yatakata. Kimeharibika, bwana, ni kubaya. Unasikia mapango mimi ure mere mwana. Na wewe hujui nore mirotsa ena. You don't know where to go. Umeruka hivi fence. Haujui watu wanarukanga wapi na ni day one. Wa mareform for ni day one. Results hazijatoka mtu wangu. Ni day one. Umekuwa msichana mzuri 4 years. Nini imekuingia? Umekuwa msichana mzuri ni nini sasa? Stop to think. Stop to think. Umeruka hivyo fence. Kayaba imefanya ile kitu. Umeruka unafikiri Kayaba imemaliza. Wakati unaruka upande ile mwingine, ule jirani wa mahali hiyo matanga ilikuwa, alikuwa amechimba choo futi 50 na wako wamefunika. Parika yata. Stop to think. Stop to think. Umeanguka hapo ndani, hata ukisema namba ya mama yako ya simu, nobody okangeo. Hakuna mtu anaweza pata. Unaongea kwa shimo ya 50 feet, unasema kwamba 07 ni namba ya mama 07 07. What? Ushakiona unasema kwamba no mwana amesatu mwana mlai. Ni kwa sababu siku ile he stopped to think. He stopped thinking. Instead of stopping to think, he stopped thinking. Huh? Are you still here?
Yes.
Bwana, unatoka huko Kayaba imefanya hivyo. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini na kuongelesha hivyo na uchungu? Kwa sababu I've suffered. Kijana wangu mmoja wa grade 8, 6 years or so years ago. But it's many, it's more, it's about 10. Niliongea vile naongea hivi. Na jamaa kiko kwa class akasema ni nini? Mwalimu, wewe ongea story yako umalize. Hii ni December mtu wako. Ya husomera sasa ndio mwana mtina ndina isipande. Ujinga inakwambia uko na ID. Hata unesipande. Hata msichana bacha akiruhusu kuja. Wavulana wameanza kusimamisha ukikwambia vile ni mrembo. Shosha anakuuliza, unatoka wapi? Unakuwa mkali. Ngoja. Hey. Ngoja. Hey, nobody loves you like your mother. Nobody loves you like your source. I'm telling you. Wale wanakudanganya kwa njia, wacha mimba ipatikane. Ndio utajua kumbe shosha anajua. Sasa hivi wewe tusumbue. Unatumia hata simu ya shosh kuita ama jamaa. Yeah. Hata huna aibu. Yeah. Unasema jamaa amekuja kuchukua textbook ya histo na unajua si textbook amekuja kuchukua. Sisi mawenga bwana. Sisi wajinga mtu wangu. Bibi yangu, hebu imagine sisi wajinga. Unaniangalia basi sisi wajinga. Wewe usinione mimi ni wenga bwana. Nimekuona kwa 18. Na nakungoja. Shosha anakuuliza, huyu jamaa nywele mbaya amekuwa hapa. Umeenda hivi mtoni amekufuata. Umetoka hivi mtoni amekufuata. Ndio mwana wa wina. Na ya sina. Umemwambia ni kitabu ya camp, ya assignment ya holidays. Siku ile mimba inapatikana. Ndio unakuja unaanza kusema shosh. Shosh. Sasa umeulizwa mama wekaza wamekuza. Wamekuzaje? Wamekuza. Whose stomach is this? Hapo ndio unaanza kusema ngoja niseme tu ukweli. Unakumbuka yule jamaa nywele mbaya uliniulizaga akipita hivi akifanya yeah, we kitabu cha chemistry. Sisi yale kitabu cha chemistry tae. Kweli nimekuangusha. Umeangukanga na sisi ukiamka tangu baba alipotuacha. Nimekuangusha shosh. Unajua unasema hivyo na ni too late. Unataka shosh afanye nini? Siku ile angefanya kitu ni ile siku ulimwambia ni kitabu ya history imekujiwa.
Hiyo ndio siku angefanya kitu. Na ndio sababu napenda mashosha ambao ni wakali. Ninapenda wazazi ambao ni wakali. I love them. Kuna ujinga ingine inatolewa na fimbo. Hiyo tutaongelea siku ingine. Wacha mchezo. Hii generation ati hamtaki kuambiwa who are you? Ati wewe nembo letu jikombane tena utandike. Ati wewe mtoto yangu ukuje kwa nyumba saa 3 nisikuulize unatoka wapi. Ati kwa sababu kuna haki yako kwenda nitakugonga na hizo haki zako unipeleke polisi. Yeah. Mimi ni mwalimu bwana. Ninatumianga Bible tena natumia fimbo and I have no apologies. Unaniangalia vibaya. Wewe cheza, mimi nakuchapa kiboko tena na kuhubiria mbaya sana. Ha, kwa nini? Biblia inasema fimbo imejaa, ujinga umejaa kwa moyo wa mtoto. Fimbo ya adabu itatoa. Kwenda. Ati uzo kusomera mtu mwanyi. Ati cheo ni university. Hakuna. Hey, aye. Hai. Hey. Kijana yangu ni askari polisi. Hiyo askari polisi ni wakati ako kwa police station huko. Ni etango. He is my son. It is me who decides what happens here. Wacha ujinga. Ati degree actuarial science. Actuarial science lakini anunao anje. Hautakuja kuleta ujinga hapa. Aye, nitakusaidia kufikiria kwa sababu wengine hamfikiriangi. Sijui mnatumia medula gani. Ha? Ati unaona simu ya jamaa kubwa. Hiyo ndio wewe unaona. Na sisi tunaona huyu jamaa ni jangili. Wavulana wanaona size 8, size 10. Mama anaona beyond size 10 bwana. Halafu akikuongelesha sema bandu bali nabo okumonya monya taba kumonya ata khureba ngecha kumanyira uli musiru. Are we still here? Wewe wacha bwana. Stop to think. And when you want to make the right decisions in the future, you must somebody who listens to advice. Wacha kuwa kichwa ngumu. Ati kwa sababu unajua balance ya sodium. Ati wasomere wamanyire balance ya sodium. Ati kuwa kufika class 6. Na ile pesa ya hiyo chama ndio inakupeleka kwa shule. Na wewe unaleta kichwa. Ah, mimi nimekugonga mbaya sana na balance sodium yako kwenda. Stop to think. Listen to advice. Sit down and be taught. Jesus in the flesh, the Bible says he subjected himself to Joseph the carpenter. Mary, in fact, he is the one who created the two. Oh, you are quiet. I said Jesus is the one who created John, James, Joseph and Mary. Because the Bible says in the beginning was God. Bakata. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word. Christmas ya lishro hubaota. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kata Mary not wow. And there's nothing that was created that was not created by Jesus. But can you imagine? A whole Jesus, he came to submit to Joseph and Mary, who he created. What an example. What an example. Even if I'm a Gen Z generation, I must submit to my father and mother.
Amen.
Even if I am Tabakata, I must submit to my teachers. I know they know what I don't know. Huh? Hii December, kuna watu hawafikiri saa hii. Wanaenda tu kama in fact, hiyo imenileta kwa point ya tatu na ya mwisho. Joshua aliwaambiaje? Choose for yourself. Number 2, the choices you make today future. Ngoja. Mwalimu wangu wa Kem, hata si pia tulikuwa huko. Mwalimu wangu wa Kem zako alinifundisha. Sijui ni Kem ama ni physics ama ni CRE, mtanisaidia kukumbuka sababu ni kitambo. Aliniambia ukichukua iron filings, abakata. Ukichukua iron filings, kuna watu wa Kem hapa. Ukichukua iron filings na uchanganye na sawdust, aliniambia inaitwa physical change. Physical changes are reversible. Naweza chukua magnet na niweke kwa hiyo mixture na niokote iron filing zangu na nibaki na sawdust. Akaniambia inaitwa physical change. Hiyo ilikuwa yetu. Akaniambia kuna zingine zinaitwa chemical changes. Ukichukua mbao ukichoma inakuwa jivu. My friend, hata uombe in tongues hauwezi rudisha nini ikuje ikuwe mbao. Akaniambia chemical changes are irreversible. Ka change. Hana kalira bwana. Amekupea mimba tena amesema mlikuwa wengi.
Ulikuwa una mix majamaa. Ahana khalira bwana. Yeye. Etaulo ya kukaya tira Mumias Sugar. Koti kwaliko kukaya ya tira ngage robot. Koko olere mahana khekhalira. Khunyasia. Akhosa khurebanga na wandera ino shi. Ulinileta nini kama hukuwa tayari? Mimi ni chemical changes. Huwezi reverse. Niko huku. Niko tu huku. Yeah. Ha? Alafu kakifika grade 4. Ha? Nikwambie. Kakifika grade 4. Kakifika grade
4.
Unaitwaje binti yako? Jeffries. Unajua mlisoma na Jeffries shule moja. Hana ho hali grade 4. Shwamanya ho physical changes na chemical changes ziko. So umeona Jeffries kwa TV. You are quiet. Ni worshiper pale JCC ama PAG Dr. Agri headquarters. Ame worship rakatatata. Alafu next day umemwona tena CEO wa Equity Bank Kariobangi branch ametoa speech kwa TV mpaka umeamsha watoto wako. Mwambie ite mulile kwa. Nyasaye besatsa nende bandu be. Jeffries mula upole bwali nabwo ibu. Bwachaka ta mu conference. Yalito mwana mpole namna hii. Mana nanyola B plus. Mana nakhola finance management. Omanya khana khokha grade 4 khakha khuya. Na umefurahi? Tulisoma kana kuuliza uconfirm vizuri. Kweli mlisoma na Jeffrey? Kwani unafikiri na wadanganya? Tulisoma naye. Kadodo kamekuuliza. Jeffries alipatanga B plus na mam. Kasha kudunga ndio ujue kwamba chemical changes are irreversible. Kana kuuliza na wewe ulipatanga nini? Na Mungu ahana wa grade 4 kana kuhangaisha. Tell your neighbor, stop to think.
Stop to think.
Number 3 and the last one. Joshua aliwaambia, napenda hii sana. As for me and my family. That means, watch this. Don't wait for people to choose the old paths. Choose for yourself first before people choose. Kuna watu wamekuja hii conference kwa sababu watu wanakuja. Pole. Ukula bag yo jengo. Kama ulikuja huku kwa sababu pastor ni mkali, mama yangu ni mama area, mpaka njeo yo. Toka, hakuna kitu unapata hapa. Hakuna. Hiyo ndio sababu imekushika hapa. Nala leo mama ululile kuti. Sasa aliko kuchebudira. Mama anaita paka kulole, paka kulole. Choose first. Rafiki yangu, hebu imagine hata mimi nimekuja kwa hii conference, hakuna mtu amenisukuma. Pastor Zaka amenialika, but I made a choice to come. Yeah. Yeah. Choose first. Don't wait for people to choose. Choose what you know is right. Umeniangalia vibaya. Kama ni kwa shule, usingoje watu waende class. Enda class kwa sababu hiyo ndio sababu ulikuja kwa shule. Kama ni kukuja kwa conference na ni prayer time, go and pray as a person. Don't wait for others. By the way, si wote wamekuja huku hii conference wamekuja kuomba. Siwezi wangoja. Si wote. Unaniangalia vibaya. Wengine wamekuja kutafuta namba za simu vile apostle amesema. Si wote. Nikingoja uamke twende tuombe, nitangoja kwa sababu wewe umekuja huku kulala. Umetransfer usingizi ya village umeileta kwa watu wanaamka wana rekete ya tata ya katakata ya kata na ukaba ndio bora shina. Kwani mpaka Mungu ako serious hivyo? Choose first. Are we still here? Uko hapa kweli? Niangalie bwana. Usingoje watu kuamua kitu mzuri, amua mwenyewe. Zaka. Kama ni kuamua kwamba mimi nitaoa kwa harusi na lazima General Superintendent akuja niwekee mkono, ni wewe unaamua. Haungoji watu, kwa sababu si watu wote wanataka njia yako.
Si wote wanataka njia za zamani. Choose first. Joshua hakungoja waseme hotie, naomba opara mbwe. The conference ino hotie naomba. Abantu bapanga to okhurula nishili khuwa. Yeah. Ora khandi yetsa okhureba. Kata shokhalakho. Mi hata haibambi. Kwanza mtu kama huyo ukitoka kwa hii conference, power ya Mungu itashuka hapa. Watu wa namna hii wanatuharibiaga meetings. Hawa mapunju wanakujanga huku na ujinga ingine ati. You think you come for entertainment? You think you come to be seen you came? Do you think you came to represent your district? I came to represent myself before God. Joshua, choose first. Unajua Joshua alikuwa mwerevu kwa sababu hakujua ama jamaa wataamua nini. Ha? Unaonaga kwa shule? Unaonaje? Mnaulizana kama rundo. Magenge. Mbogi. Unaonaje? Si majamaa we homo. Majamaa we homo. Unangoja majamaa we homo wa decide kwenda kwa kanisa. Na wote wamepanga disco matanga. Wanafuata reggae, wanafuata matanga. Mpaka anashuka kama kwa mahanga. Can I tell you the truth? Ha? Kondoo wengine 1500 walifuata kondoo mmoja. 1500 sheep walifuata kondoo mmoja. Na huyo kondoo alikuwa anafika kwa cliff. Kulikuwa na shimo, alikuwa anaanguka. Wengine anakuja, mwingine anakuja anaanguka. Hebu imagine, na wengine bado wamefuata. Kana shibe reba hune amakondi katsai. Shikahacherera. Kuna watu wengine ni wajinga hicho kiasi. Wanafuataga watu. Unajua ni December. Kuna hairstyle ya December, kuna kuvaa hairstyle ya December. Unaona? So reba abantu batsaena. Acha kuwa mjinga, unafuata watu. Joshua alisema siwezi fuata watu. Unaniangalia ni kama wewe unafuatanga watu. Ewe. Ewe. Ha? Ati unajua sini wasichana wa Ikamanji. Homanya hana beka manji baholatani. Joshua alisema, I'll make a choice as a person. Tell your neighbor, make a choice as a person.
Make a choice as a
I can't hear you.
person.
Tell your neighbor, don't wait for people to choose.
Don't wait for people to choose.
I hope you came here because you chose. Even if somebody convinced you to come, you finally decided, wacha nikue sasa. When you make a decision from within, inakubariki. Are we still here? Siku moja bishop wetu alitupeleka kwa hoteli na nitamaliza na hiyo. Tulikuwa mapasta kama 7, 9. Tulikuwa tumesimama hivi na ilikuwa lunch time kama saa hii. Kisumu bwana. Oi! Mzee amesema bwana kila mtu atangaze kwa hiyo hoteli kila atakula. Akasema moral. Hiyo iko sawa. Lakini shida nilikuwa nayo zake. Sikuwa nimedecide nitakula nini. Na napenda chapati marakwe. Na pia ukiongeza uji kidogo, alafu na njugu. Endiasi. Endiasi. Angalia. Unajua niko hapo. Hebu imagine uko kwa hoteli na hujadecide utakula nini. Na waiter vile wana our waiting. Waiters, they don't wait. They are already on you. Utakula nini? Utakula nini? Watu washaanza. Wa kwanza akasema samaki masala. Wa pili samaki masala. Pastor Steve kufikia siku hiyo alikuwa hajawahi kula samaki masala. Utakula nini? Samaki masala. Utakula nini? Na mimi niko hapo. Mandazi, maharagwe, chapati. Lakini kama bado mna decide, ninasikia sauti ya samaki masala. Everybody says samaki. Sijaamua. Zach, sijaamua. Lakini kuna sauti naisikia. Kuna roho ya samaki masala inatembea. Roho ya samaki masala ilikuwa inatembea kwa hiyo hoteli. Ushaona kwa wakati mwingine maroho zinatembeanga tu kwa village. Maroho ya wasichana tu, wavulana tu kukosa kufunga longi vizuri. Unapata tu majamaa wako tu hivi. Kwa village wote. Roho ya kukosa kufunga longi vizuri.
Tembea pia huko na kaboys. Majamaa tu shati inakaa hivi. Ni roho. Ni roho. Unaweza si ni majamaa wa Hopes. Majamaa wa Hopes wanakaanga hivi. Ni roho. Kwa darasa fulani kwa shule unasikia tu kwamba the following girls were misbehaving in the symposium. The following girls from which class? From 3G. Another from 3G. Kuna roho inatembeanga hata kwa madarasa. Kuna roho inatembeanga hata kwa village. Hata sasa kuna roho inaitwa December. Kama huna spirit ya Joshua utafyekwa na hiyo roho. Oh, kama huna spirit ya Joshua kusema as for me, disco matanga no go zone. As for me, I will not sleep with men because sleeping with somebody is not love. As for me, I will wait for my time. Sema pastor unaringa sana na hata huna shape. Sema I don't care. I know who I am. I am fearfully and wonderfully made. I'm not waiting for your opinion to decide who I am. Singoji. Sihitaji kuweka picha yangu kwa mtandao ndio utoe comments. Nishajiwekea comment yangu peke yangu by myself. Ha? Eh? Pastor Steve, usisahau hii. Pastor Steve hajaamua. Lakini roho ya samaki masala haijaenda. Roho ya samaki masala. Roho ya kila mtu na demu wake, kila mtu na demu. Inatembea. Hata kwa church. Unasikia kwamba kila mtu ako attached. Atema yata. Are we still here? Kila mtu akoko na mtu. Nasikia mwingine anakuja tu, wewe umepata mtu. Ambia mwenzako mimi sihitaji mtu. Niko na Mungu. Roho zinatembea. Unajua hii conference imekuja wakati mzuri sana. So that roho ya December ikitembea, wewe hata uhusiki. Yes. Wakati mtafungua tamwa, wakisema wasichana waende wapimwe. Unasema nipimeni haraka. Nipimeni haraka na nataka kwenda class, mna waste time. Lakini kama ulitembea kwa roho ya December, unatuma wengine chempimwe kondole bapima. The Bible says the wicked run when nobody is pursuing, but the righteous are as bold as a lion. Unasema daktari pima mi haraka because you know how you lived in December. You have no apologies. Ate, are we still here? Yeah. Usingoje kuamuliwa. Sasa hebu imagine Pastor Steve hajaamua. Na walinifikia haraka mzee. Walinifikia haraka. Kama bado nasema mandasi, chapati. Eshiro kubiro muntu lakini moyo embolana na mandasi. Ndayanza mandasi ndi chapati bane. Ne habandi bakamaki masala na baba khaire. Ulala samaki masala kwa ikona. Samaki hey! Sikia, niliaibika kukula mandazi na chapati ambayo ninapenda. Nikasema siwezi kujikalisha tena mandazi na chapati na maharagwe. Sitaki kuwa chini. Unajua rafiki yangu amenichongoa, ameniambia niko down. Sitaki kuwa down. Vijana wetu wengi wa leo hawataki kuwa down. Hati watu watanionaje? Hati mimi peke yangu ndio sina mtu. Mimi pastor, mimi peke yangu. Ha? Hebu imagine waliponifikia niliaibika. Niliaibika. My friend, I know you know what I went through. Niliumia. Wakati walinifikia, nikasema kama hao. Leta kama hao. Kuna mahali na life is like a hotel. If you don't decide what to eat, people will decide what to eat for you. Hapo ndio unasikianga wavulana wasichana wanagawanywa. Nolo muntu ulali bold, umuntu ulali nende ruggedity, nende oburindity, nende rudidity, nende sagacity. Wasichana wakigawanywa hivi, mnaingia kwa hostel. Rrrr. Wasichana watatu, wavulana watatu. Wewe kama bado umezubaa first year, umeachwa hapo na kijana mmoja. Itakana unakuwa na rudidity. Unaanza na uyanza kaembwe na senya nataka kufagia nyumba yangu. Unataka mtu msichana unahola hamna shida. Yeah. Siwezi kula samaki masala kwa sababu nakula bwana. Mimi niko na appetite yangu. Wacha.
Sikumbuki kama nilifurahia hizo samaki masawi, lakini nilijifunza lesson. Siwezi enda kwa hoteli kabla sija decide. Nitakula chapati marakwe kwa sababu napenda na hiyo inanibariki. Wale wanataka kununua kuku, siku hiyo nitataka kuku pia nitanunua, lakini siwezi kula kuku kwa sababu watu wanakula. I know who I am. I know what I stand for. Siwezi kuwa na boyfriend kwa sababu niko na haraka kama wengine. Siwezi. Wewe kunywa kubei, vuta hiyo vitu unavuta, sikufuati. Shisha, vuta. The Bible says, he who walks the wise shall be wise. A companion of fools shall be destroyed. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the way of sinners, nor sit among mockers. Don't follow people who will influence you to make a wrong decision as you choose the path. Are we still here?
Yes.
Joshua alisema hapana. Eh? Na kuna wengine wenu nyinyi kama bendera. Mtio hii. Eh? Wengine mnaogopa kutembea peke yenu. Na my did you discover huwezi tembea peke yako kwa hii maisha? Huwezi tembea peke yako. You only attract your kind. You are quiet. Acha nikufundishe physics. Mwalimu wa physics pia alinisaidia by the way. I think that's why God made me a teacher also. Kwa sababu walimu walinibariki sana. Angalia, mwalimu wa physics aliniambiaje? Aliniambia, angalia hapa. Aliniambia in physics like poles. Oh, majamaa huko ni masiari. Abantu wa physics wa muhimu. Wacha nitafute huko. Kuna majamaa wa CRE huko. Physics, walimu wa physics walikuwa. Oh, like poles but unlike poles. In physics that is true. But in relationships in life, like poles. Yeah. Amos 3:3. Two cannot walk together. Siwezi tembea na kiruka njia na nikose kuruka njia. Siwezi tembea na smoker. Hata kama ninajikaza kaza nitasmoke. Check the people. Are we still here? Number one, be accountable. Number two, think future as you make decision. Number three, choose first. Don't wait for people to choose for you. Close your eyes, allow me. Don't stop thinking. Stop to think. And in this season, you can be so radical that you own your life. You don't allow people to cause you to eat what you don't want to eat. Don't follow people doing things just because you want to be part of the group. Own your life. Say with me, Lord Jesus, thank you for your wisdom. In the name of Jesus, I receive grace to be accountable for the decisions I make. Deliver me from blame game and excuses. Oh God, make me to think before I make a choice. In the name of Jesus, that I will make choices that will be fruitful for me. In the name of Jesus, give me the courage and the boldness to stand for what is right so that I don't follow multitude in my generation. I stand out to be outstanding in my generation. Thank you, Father. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Put your hands together and give Jesus a